Kaa chini. Hey, salamu kwa kila mtu huko Buda, San Marcos na mtandaoni. Yote ni sawa na tunafurahia siku ya leo. Hey, ulisikia kuhusu huyu jamaa aliyepata ajali ya meli kwenye kisiwa kisicho na watu?
Alikuwa pale, ndiyo, peke yake kwa miaka 10, na hatimaye siku ilifika alipookolewa, na walikuwa wanampeleka nyumbani, na akasema, "Hey, oh, subiri kidogo.
Kabla hamjanirudisha nyumbani, naweza kuwaonyesha nilichojenga nilipokuwa hapa?" Na wakasema, "Ndiyo, unaweza kufanya hivyo." Na kwa hivyo alichukua na kuwaonyesha kibanda alichojenga, na akasema, "Hii hapa. Hii ni nyumba yangu ambayo ninaishi." Kisha
Akasema,
Sasa hiki kibanda cha pili hapa. Hiki kibanda cha pili, hii ni kanisa langu. Ni kanisa zuri. Na kisha wakasema, "Vipi kuhusu hicho cha tatu? Kile kibanda cha tatu ni nini pale?" Na akasema, "Oh, hutaki kwenda pale. Hicho ni kanisa langu la zamani. Hutaki kwenda pale." Na kwa hivyo, unajua, wengi wetu tunaweza kuelewa hilo. Na kwa hivyo kitu nilichosoma wiki hii kilichonishtua. Hii ni kama mabadiliko ya ghafla hapa, lakini wacha tufikirie kuhusu hospitali kwa dakika moja, kwa sababu karibu watu 200,000 hufa kila mwaka kutokana na makosa ya hospitali, majeraha, ajali na maambukizi.
Kila mwaka, mmoja kati ya wagonjwa 31 hupata maambukizi yasiyo ya lazima wakiwa hospitalini.
Na leo tu, siku hii hapa, watu 500 watakufa kwa sababu ya kosa la hospitali linaloweza kuzuilika. Na inakufanya ufikirie, nataka tu kuepuka hospitali. Sote tunataka kuepuka hospitali, sivyo? Lakini tunahitaji hospitali, sawa?
Sio kama
maovu ya lazima. Ni vituo vya kuokoa maisha. Kwa kweli, unasikia hizo namba, lakini watu milioni 36 huingia hospitalini kila mwaka, na karibu wote wanapona kwa sababu ya matibabu wanayopokea wakiwa pale. Na ilinifanya nifikirie kuhusu kanisa, kwa sababu mara nyingi tunasikia kuhusu makosa na matatizo na matatizo wakati mambo yanapokwenda vibaya. Kile usichosikia ni ushindi wote, maisha yote yaliyookolewa na hadithi zote hizo.
Unajua, kanisa halikukusudiwa kuwa jumba la makumbusho kwa watakatifu.
Kanisa ni kama hospitali kwa wagonjwa na waliovunjika. Ni mahali pa wenye dhambi kama wewe na mimi kupokea matibabu ya kuokoa maisha tunayohitaji sana ili kupona.
Na tuko kwenye mfululizo huu unaoitwa Holy ER.
Tunapata msaada kwa roho zetu zinazoumia.
Na unapokwenda kwenye ER, unatarajia kupokea huduma. Na unatarajia kuona mtu atakayeona maumivu yako na kujibu kwa huruma.
Lakini nini kinatokea wakati mahali unapoenda kupata msaada inakuwa mahali unapoishia kuumia?
Na hilo linatokea kanisani mara nyingi zaidi kuliko inavyopaswa.
Labda ilikuwa ni mchungaji aliyekuangusha. Labda ilikuwa ni kiongozi ambaye hakushughulikia maumivu yako kwa njia sahihi. Labda ilikuwa ni kikundi kidogo kilichogeuka kuwa mtandao wa umbea. Labda kulikuwa na wakati ulipokuwa mwaminifu kuhusu changamoto ulizokuwa ukipitia na mtu akaitumia dhidi yako. Ulikuja kumtafuta Yesu na ukaondoka ukihisi kuhukumiwa na zaidi ya upweke na kupuuzwa na aibu.
Unajua, baadhi ya majeraha huuma zaidi kwa sababu yanatokea katika maeneo ambayo ulifikiri ni salama.
Kwanza, unajua, niliposhiriki orodha hiyo ya vyanzo vya maumivu, uliona nilikuwa nazungumzia watu wengi,
Lakini haikuwa Mungu.
Sio Mungu aliyekuuma.
Ni mtu, na mara nyingi maumivu hayo husababishwa na mtu ambaye pia anaumia. Wakati mwingine mtu anachohitaji kufanya ni kugusa kidogo moja ya majeraha yetu tunayobeba ili tuumie. Lakini ningekuwa makini kuhusu kuliita maumivu ya kanisa, kwa sababu ni kweli maumivu ya watu. Na ikiwa hauko makini, unaishia kuondoka, na nimeona hii mara nyingi sana. Sio tu kutoka kanisani, bali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Unajua, kuondoka kanisani sio sawa na kupona, kwa sababu unapokuwa mbali zaidi na kutengwa na Mungu na watu wake, badala ya kutatua tatizo, jeraha unalobeba linazidi kuwa kubwa na litaanza kuongoza maisha yako, kuchukua uongozi katika maisha yako. Na hapa kuna jambo. Tunaweza kuona hali kama hii ikitokea katika Biblia. Tunaona hali kama hii kwa sababu watu walikuwa wakiumizana tangu Agano Jipya. Kwa kweli, moja ya migogoro ya kanisa la mapema ilikuwa ya maumivu kiasi kwamba viongozi wawili wakubwa wa mapema walilazimika kwenda njia tofauti. Na kwa hivyo unaweza kufungua Biblia yako kwenye kitabu cha Matendo sura ya 15 na kuangalia aya ya 36. Na kilichokuwa kinatokea ni kwamba Paulo na Barnaba walikuwa washirika wakubwa wa huduma ya misheni. Walitembea pamoja, walihubiri pamoja, waliteseka pamoja na waliona Mungu akifanya mambo ya ajabu kupitia wao pamoja. Na aya ya 36 inasema, baada ya muda Paulo alimwambia Barnaba, twendeni tukawarudie waumini katika miji yote tuliyohubiri neno la Bwana na kuona jinsi wanavyofanya. Barnaba alitaka kumchukua Yohana, pia anayeitwa Marko, pamoja nao. Lakini Paulo hakufikiri ni busara kumchukua, kwa sababu aliwaacha huko Pamfilia na hakuendelea nao katika kazi. Kwa hivyo Paulo alikuwa na wazo zuri. Akasema, twendeni tukarudi na kuwatia moyo na kuangalia waumini hawa katika miji tuliyohubiri. Na Barnaba akasema, hiyo ni nzuri. Nataka kumchukua kijana huyu anayeitwa Yohana Marko. Na Paulo akasema, hapana, hawezi kwenda. Kwa sababu mapema katika safari yao ya misheni, katika Matendo 13 vistima 13 unaweza kusoma kuhusu hilo. Inasema kwamba Yohana Marko aliwaacha na kurudi Yerusalemu. Na Barnaba aliona uwezo katika maisha ya Marko, lakini Paulo aliona tatizo. Barnaba alifikiri, hey, tunahitaji kumpa huyu jamaa nafasi nyingine. Na Paulo akasema, unajua, tulimpa nafasi mara moja. Ametuacha tayari na hatapata kufanya hivyo tena. Na kwa hivyo katika hadithi hiyo katika Matendo 15 vista 39 inasema walikuwa na mabishano makali kiasi kwamba walitengana. Barnaba alimchukua Marko na kuondoka kuelekea Kupro, lakini Paulo alichagua Sila na kuondoka wakisifiwa na waumini kwa neema ya Bwana. Hii haikuwa tu ugomvi mdogo, kama kutoelewana kidogo. Mgogoro huu ulitishia kuleta mvutano katika kanisa la mapema. Na jambo kubwa ni kwamba Biblia haifichi au kuficha machafuko yake. Hatimaye Barnaba alimchukua Marko na kuondoka kwenda Kupro. Paulo anamchukua Sila na kwenda upande mwingine. Huduma inaendelea, lakini kwa mbali. Na hili ni muhimu kwa sababu sio kama hawa walikuwa wasio Wakristo. Hawa hawakuwa Wakristo bandia au Wakristo wachanga wapya. Hawa walikuwa viongozi wakomavu, wamishonari, watumishi wa Mungu, lakini kulikuwa na mgogoro. Na wakati maumivu ya kanisa yanapotokea, Wakati mwingine tunafikiria, basi Yesu yuko wapi katika hili? Basi yuko bado pale, lakini watu ni watu, hata wanapompenda Mungu. Na sote tunajeruhiwa na watu. Wakati mwingine tunajeruhiwa kwa makusudi, wanakusudia kufanya hivyo. Wakati mwingine ni bila kukusudia, hawakukusudia kufanya hivyo. Na ikiwa tuko waaminifu, tunajua kwamba wakati mwingine tunawaumiza watu wengine kwa makusudi, na wakati mwingine tunafanya hivyo kwa bahati mbaya. Kanisa ni mwili wa Kristo, lakini limeundwa na watu walio katika mchakato ambao bado wanaponywa na kufinyangwa na kurekebishwa, na tunafanywa kuwa watakatifu zaidi. Tunafanywa kuwa watakatifu zaidi. Kanisa ni takatifu kwa sababu linamilikiwa na Yesu, lakini kanisa ni chafu kwa sababu Yesu anatupa nafasi ndani yake. Anaturuhusu kuwa sehemu yake. Na hakuna kanisa kamilifu kwa sababu limeundwa na watu wasio kamilifu. Na hiyo haimaanishi kwamba tunapaswa kuwa sawa tu na dhambi katika maisha ya watu wakati watu wanapotutendea dhambi au kutenda dhambi dhidi ya mtu mwingine. Lakini inatusaidia kuelewa kwa nini watu wakati mwingine wanajeruhiwa hata kanisani. Unajua, tuko vitani. Lakini sio na watu wengine, sio na mwili na damu. Tuko vitani dhidi ya maadui wa kiroho, maadui wa kiroho halisi, Shetani na mapepo yake. Lakini wakati mwingine katika vita watu wanajeruhiwa, na wakati mwingine tunajeruhiwa kutokana na kinachoitwa moto wa kirafiki. Hii hutokea kanisani pia. Inaitwa kweli blue on blue wakati hiyo inatokea. Na nilikuwa nikifikiria, unajua, hey, rangi yetu kama kanisa tunahusisha blue, sivyo? Wakati mwingine nimeiona katika kanisa la Connection. Kuna maumivu ya blue on blue, moto unaotokea. Na mimi nilikuwa nikiongea na rafiki yangu kanisani jana, rafiki yangu ambaye yuko katika jeshi la wanamaji, na aliniambia kuhusu wakati alipokuwa Afghanistan, na yeye walikuwa wakipigana, na mmoja wa marafiki zake alimchoma kisu mgongoni, alimchoma kwa kisu, na kisha wakaweka tepi ya duct juu yake, na alilazimika kutoka nje, na walilazimika kupigana na adui halisi. Walilazimika kupigana na adui bega kwa bega. Na unajua, wakati mwingine tunasema, hii inatokeaje? Unajua, unapokuwa unapigana vitani na unakumbana na moto wa kirafiki, wakati mwingine ni kwa sababu huna mawasiliano mazuri au sahihi. Wakati mwingine kuna mkanganyiko au kuingiliwa katika mawasiliano. Wakati mwingine unajitokeza mbele ya kikosi chako au watu wako. Na wakati mwingine namaanisha katika vita watu wana wasiwasi, wana hofu, sivyo? Na hivyo wakati mwingine wanakuwa na hamu ya kufyatua risasi. Na bado tunapaswa kupigana dhidi ya adui, sio kila mmoja wetu. Na jinsi adui anavyopenda tunapogawanyika. Unajua, katika sanaa ya vita, Sun Tzu anasema hivi: usimkatize adui yako anapofanya makosa. Wakati mwingine shetani yeye tu hana haja ya kufanya mengi. Anahitaji tu kukaa nyuma na kutazama kanisa likishambuliana. Na tunajulikana kwa kupiga kila mmoja wetu wakati tuko chini. Na Wakristo ndiyo jeshi pekee linalopiga waliojeruhiwa wake. Tunapaswa kuondoa lengo kutoka kwa kila mmoja wetu na kuliweka kwenye tatizo halisi. Kwa hivyo tunafanya nini tunapopata jeraha hilo kutoka kwa moto wa kirafiki? Nataka kuzungumzia katika pointi zako za muunganiko. Ikiwa unataka kuangalia kwenye programu yako ya kanisa, basi fuatilia hatua hizi. Jambo la kwanza ni kwamba tunahitaji kuwa waaminifu kuhusu maumivu. Katika Zaburi, Daudi anasema kwamba usaliti wake mkubwa alioupata
Ulikuwa kutoka sio adui, lakini zaidi kama rafiki mpinzani, mtu ambaye alikwenda kanisani naye.
Zaburi 55:12 anaandika, kama adui alikuwa akinidharau, ningeweza kuvumilia. Kama adui alikuwa akinipinga, ningeweza kujificha.
Lakini ni wewe, mtu kama mimi, rafiki yangu, rafiki yangu wa karibu, ambaye nilifurahia ushirika mtamu katika nyumba ya Mungu tulipotembea kati ya waabudu. Hiyo ni maumivu ya kanisa. Na sababu moja watu hawaponi ni kwa sababu tunapenda wakati mwingine kuifanya kuwa ya kiroho zaidi na kujifanya, oh, hiyo haikuumiza kweli. Tunasema mimi niko sawa,
Sio jambo kubwa.
Labda sipaswi kuhisi hivi. Nitajaribu tu kusonga mbele. Lakini uponyaji kwa kweli huanza na uaminifu.
Wewe
Yesu haponya majeraha ambayo tunajifanya hayapo. Kwa hivyo unahitaji kujua kilichotokea. Ilikufanya uhisi vipi?
Ilikufanya ikakusababisha ikakuongoza kuamini nini kuhusu Mungu na watu na kanisa na wewe mwenyewe? Ni jeraha gani bado unalobeba?
Na kuwa mkweli kuhusu maumivu unayohisi haimaanishi kwamba unatembea tu ukiwa umeudhika kila wakati. Inamaanisha kuleta jeraha lako halisi kwenye mwanga ili Yesu aweze kuanza mchakato wa uponyaji. Sawa? Kwa hivyo lazima ulitambue.
Na kisha usiruhusu jeraha kuwa mzizi.
Kuna jeraha lenyewe na kisha kuna kile unachoruhusu kukua, kitu ambacho kinakuwa kutoka kwenye jeraha. Waebrania 2:5 inasema, angalieni kwamba hakuna mtu anayekosa neema ya Mungu, na kwamba hakuna mzizi mchungu unaokua na kusababisha shida na kuharibu wengi. Jeraha ni kile kilichonitokea, lakini mzizi ni kile nilichoruhusu kukua ndani yangu.
Maumivu ya kanisa ni mabaya vya kutosha,
lakini uchungu ni sumu mbaya.
Unajua,
kero ni kama mtego. Mtu anaweza kukusaliti, anaweza kusema uongo juu yako, anaweza kukuumbua, anaweza kukuumiza. Lakini unapokuwa unaendelea kurudia jeraha hilo akilini mwako, kisha uchungu huanza kuenea katika nafsi yako na inaathiri kila mahali pengine.
Napenda kufikiria kama ukifikiria uzalishaji wa filamu.
Nadhani nitasema tu, mimi ni mpenzi wa Star Wars. Na kulikuwa na Star Wars ya asili, lakini kisha walizalisha hizi aina ya maangamizi baadaye katika miaka ya 90 na zaidi. Na waliingia kwenye asili na kuongeza CGI na viumbe na athari maalum ambazo hazikuwepo. Nasikia wanakwenda
kutoa tena asili katika mwaka au miwili katika sinema. Lakini tunafanya hivyo na majeraha yetu. Tunarejea na tunaongeza uzalishaji kwake.
Na hivi karibuni inakuwa kitu kibaya zaidi au kikubwa zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni.
Na ndiyo sababu Waebrania inasema uchungu unaharibu wengi.
Haubaki ndani. Unaanza kuathiri na kuambukiza ndoa yako na watoto wako, familia yako, marafiki zako, maombi yako, ibada yako, jinsi unavyoona kanisa na jinsi unavyowaangalia wachungaji na jinsi unavyowaangalia Wakristo wengine.
Unadhani uchungu utakukinga, lakini kwa kweli unakutia sumu. Unajuaje kama jeraha limegeuka kuwa mzizi katika maisha yako?
Naam, unafikiria kila wakati kuhusu hilo. Unalifikiria kila wakati. Unadhani kila kanisa ni sawa. Kila kanisa litakufanyia kitu kile kile.
Unaposikia jina la mtu huyo
na hisia zote hizo zinajitokeza tena na unataka washindwe.
Unapenda kusimulia hadithi ya kilichokutokea tena na tena hadi jeraha hilo linapoanza kuwa utambulisho wako na kuwa sehemu ya jinsi unavyojiona. Na sisemi kwamba kilichokutokea kilikuwa sawa au kwamba unapaswa kuwa na imani isiyo na macho mbele. Ni sawa kuweka mipaka yenye afya katika maisha yako. Na ikiwa kumekuwa na unyanyasaji wa kweli, basi hilo linahitaji kujulikana.
Hilo linahitaji kufahamika. Lakini usimruhusu mtu aliyekuumiza kuwa na udhibiti juu ya roho yako.
Uchungu unatoa mamlaka ya jeraha la jana juu ya maisha yako leo. Kwa hivyo unahitaji kuingia pale kwa usahihi na kukata mzizi wa uchungu huo. Kisha msamaha ni kuachilia.
Tunachanganyikiwa kuhusu msamaha na kile kinachomaanisha kweli.
Unaposamehe, husemi kwamba oh, ni sawa,
Haijalishi, haikuumiza.
Husemi kwamba mtu huyo yuko sawa au kwamba unapaswa kumwamini tena mara moja, na hakika huhitaji kujitumbukiza tena katika hali ya hatari.
Lakini Waefeso 4:31 inasema hivi: ondoeni uchungu wote, ghadhabu na hasira, ugomvi na kashfa, pamoja na kila aina ya uovu. Ondoa hilo.
Hayo inamaanisha liachilie.
Achilia.
Msamaha ni kusema, ninaachilia haki yangu ya kulipiza kisasi.
Nitamkabidhi Yesu hili.
Sitaruhusu uchungu unishike, na ninaamini kwamba Mungu ni hakimu mwenye haki. Yeye ni mponyaji, yeye ni mtetezi wangu. Na msamaha unamaanisha kwamba ninaachilia deni ambalo mtu huyo ananidai. Ninaachilia ile mahakama ya ndani ambapo ninashtaki kesi nikiisikia tena. Ninangoja tu mtu huyo aje kwangu na aanguke kwa magoti na kusema, samahani sana,
ulikuwa sahihi. Ulikuwa sahihi.
Sikiliza, hilo labda halijatokea, sawa?
Na linatufanya tukwame katika wakati wa maumivu yetu.
Mstari wa nguvu wa wiki hii. Nisaidie na hili. Waefeso kopitamoa verse 31.
Sauti kubwa hapa. Njoo.
Kuwa na huruma na upendo kwa kila mmoja, mkisameheana kama vile Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Tunafanyaje kusamehe?
Vile vile Yesu alivyokusamehe.
Kama wewe ni Mkristo, hutawahi kulazimika kumsamehe mtu mwingine zaidi ya vile ulivyokwisha samehewa na Yesu. Tunaweza kusamehe mengi kwa sababu tumesamehewa mengi.
Unasema, mchungaji, siwezi kufanya hivyo.
Siwezi kumsamehe mtu huyo kwa kile walichonifanyia. Uko sahihi.
Kwa nguvu zako mwenyewe, kwa uwezo wako mwenyewe, huwezi kufanya hivyo.
Lakini unaweza kufanya hivyo kwa nguvu za Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako, akifanya kazi kupitia wewe.
Na ikiwa unataka kuona yote, angalia msalaba.
Hapo ndipo Yesu alibeba dhambi zetu na aibu yetu aliposema, Baba, wasamehe. Na alifanya njia kwetu kusamehewa kabisa.
Ninaposamehe, sisemi kwamba jeraha lilikuwa dogo. Ninachosema ni kwamba msalaba ni mkubwa sana, ni mkuu sana. Kile Yesu alichofanya kilikuwa cha kutosha. Labda sasa hivi ninapozungumza, umebaini katika maisha yako jeraha, kosa, maumivu ambayo umepitia.
Na kile ninachotaka kufanya sasa hivi, na sijamaliza kuhubiri, sawa, lakini nitachukua muda.
Wakati mwingine unafikiri nikisali nimekamilisha.
Tutakuwa na muda wa maombi na
tu maombi ya msamaha, sawa? Ikiwa ungepiga kichwa chako chini, ikiwa utambua mtu huyo, jeraha hilo, kwamba ungeomba hivi: Yesu, nakupa kile walichofanya.
Nakupa kile walichosema.
Nakupa kile walichonichukulia, na ninaachilia haki yangu ya kulipiza kisasi.
Ninaomba kwamba ungeponya kile kilichovunjika ndani yangu.
Ondoa uchungu kutoka kwangu.
Nifundishe na unisaidie kutembea katika uhuru.
Kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Sawa.
Kwa hivyo, umeomba,
lakini labda bado utakuwa na ugumu na hili.
Na wiki hii, ikiwa utajikuta unahangaika na hili, nataka kukutia moyo kuandika barua kwa mtu aliyekuumiza, kisha usiitumie. Sawa? Andika barua, lakini usiitumie. Iandike ili kushughulikia hisia zako wazi mbele za Mungu.
Na kisha baada ya kuiandika, andika Waefeso 4 verse 32 juu yake. Sawa?
Na uiweke kwenye bahasha.
Na mpe Mungu.
Na kwa hilo namaanisha itupe kwenye pipa la takataka.
Sawa? Huhitaji kuiweka karibu ambapo utaendelea kuikumbuka na kuikumbuka na kuikumbuka. Lakini mchakato wa kuiandika unaweza kuwa uponyaji.
Na kisha mwisho, mwache Yesu akurudishe katika jamii yenye afya. Hadithi ya Paulo na Barnaba na Yohana Marko haijaisha. Kuna urejesho wa ajabu na uponyaji unaotokea kati yao. Ninafurahi sana kwamba tunapata hii katika Biblia.
Hii ni nzuri sana. Katika 2 Timotheo 4:11, Paulo anasema,
anaandika, anasema, mchukue Marko na umlete pamoja nawe, kwa maana ananifaa sana kwa huduma. Huyo ni yule yule ambaye Paulo alisema sitaki huyo mtu aje pamoja nasi. Sasa anasema nenda umchukue.
Ananijali.
Ah, yeye ni mtu ambaye amenisaidia. Hiyo inamaanisha hadithi haikuisha katika Matendo sura ya 15. Marko alirejeshwa, moyo wa Paulo ulibadilika, na hadithi haikuisha kwa mgawanyiko na kutengana, kwa sababu Mungu alikuwa bado anafanya kazi katika maisha yao wote.
Na hapa ni
Hiyo sio hata sehemu ya kushangaza. Hapa ni sehemu bora, mwisho wa kushangaza. Ni huyu mtu anayeitwa Marko, ndiyo. Yeye ni yule yule aliyeandika Injili ya Marko katika Biblia, katika Agano Jipya, sawa? Hiyo inapaswa kutupa tumaini, hasa ikiwa umewahi kuhisi kukataliwa na kuhisi kupuuzwa.
Tazama,
Mungu bado anaandika hadithi yako, na maumivu ya kanisa yanaweza kuwa sehemu ya hadithi, lakini hayahitaji kuwa kichwa cha maisha yako.
Je, maisha yaliyoponyewa yanaonekanaje?
Kweli, haimaanishi kwamba bado uko kwenye uhusiano ule ule au hata kanisani lile lile. Ningesema kama kwenye ndoa, unajua, unapoondoka kwenye ndoa na unachukua angalau nusu ya matatizo nawe, basi unapoondoka kanisani unachukua angalau nusu ya tatizo nawe.
Unapoenda.
Lakini inaweza kuonekana kama wewe unajifunza jinsi ya kushughulikia huzuni unayohisi, na unajifunza jinsi ya kuamini tena, na unajifunza jinsi ya kurudi kwenye huduma na kurudi kwenye kutumikia na kutembea na Wakristo wengine na kupinga hamu ya kujitenga na kujitenga maisha yako na watu wengine na Wakristo wengine. Ndiyo, unaweza kuhitaji kujitenga na hali mbaya, lakini unahitaji kila wakati kuunganishwa na mwili wa Kristo.
Kila wakati.
Adui angependa kutumia maumivu ya kanisa kuwashawishi watu. Ninaweza kumpenda Yesu, lakini nimechoka na watu wake na nimechoka na kanisa. Hapana, haifanyi kazi.
Kwa sababu Yesu analipenda kanisa sana kiasi kwamba alitoa maisha yake kwa ajili ya kanisa.
Kanisa ni bibi arusi wake.
Kanisa ni mwili wake. Na unapojeruhiwa kanisani kama wengi wanavyofanya, na wanatoka nje na kuanza kuzungumza vibaya kwenye mitandao ya kijamii, unamzungumzia vibaya bibi arusi wa Yesu. Na mimi sijali kama unanizungumzia vibaya, lakini kuwa makini kuhusu kumzungumzia vibaya bibi arusi wa Mungu.
Na ingawa kuna makanisa yasiyo na afya na kuna viongozi wasio na afya, bado kuna uponyaji na nguvu na kusudi linalopatikana katika jamii ya Kikristo. Na hakuna kitu kingine duniani kama kanisa la mahali pale. Kanisa la mahali linapoishi na kufanya kazi kwa njia ambayo Mungu alikusudia na alikusudia kanisa kuwa. Usiruhusu watu waliokuumiza wakunyime kile ambacho Mungu anataka kutumia kukusaidia.
Labda uliingia leo na una jeraha ulilopata kutoka kanisani.
Lakini sote tuna jeraha la kina zaidi katika maisha yetu lililosababishwa na dhambi. Linaitwa dhambi.
Na wakati mwingine inauma tunapopata utambuzi kwamba tumetenda dhambi, kwamba tumetenda dhambi dhidi ya Mungu na watu wengine.
Na hiyo dhambi katika maisha yetu inatutenganisha na Mungu. Na wakati mwingine watu hukimbia mbali na Mungu na kukimbia mbali na kanisa kwa sababu hawataki kusikia hivyo na hawataki kushughulikia dhambi katika maisha yao.
Tatizo la kina zaidi katika moyo wa mwanadamu ni kwamba tumetenganishwa na Mungu. Lakini Yesu hakuja kutuaibisha au kutufichua au kutusukuma mbali naye. Alikuja kutuvuta kwake. Alikuja kutuokoa kutoka kwa dhambi zetu na hali yetu. Na jambo la kushangaza kuhusu Yesu ni kwamba yeye pia alijeruhiwa na watu wa dini pia. Alisalitiwa,
alisingiziwa, alikataliwa, alidhihakiwa, alisulubiwa msalabani.
Kwa hivyo unapoleta maumivu yako ya kanisa kwa Yesu, unakuja kwa Mwokozi ambaye anaelewa unachopitia. Tunaye Mwokozi ambaye anahurumia udhaifu wetu. Lakini Yesu alifanya zaidi ya kuelewa maumivu yetu. Yeye kweli alibeba dhambi zetu. Kwenye msalaba, Yesu alichukua adhabu ambayo tulistahili ili tuweze kupokea neema ambayo hatungeweza kuipata wenyewe.
Alikufa na alifufuka tena ili tuweze kuponywa, tuweze kusamehewa na tuweze kufanywa wapya.
Kwa hivyo leo, hatua ya kwanza katika mchakato wako wa uponyaji inaweza kuwa kwamba unarudi nyumbani kwa Yesu. Maumivu ya kanisa ni halisi, lakini Yesu ndiye mponyaji. Usiruhusu jeraha kutoka kwa watu likuzuie mbali na yule ambaye alijeruhiwa kwa ajili yako kuleta uponyaji na kusudi na maisha kwako.
Na unaweza kufanya hivyo leo.
Tuombe. Yesu, tunakiri hitaji letu kwako.
Tunajua hatuwezi kufanya hili bila wewe. Tunajua kwamba sote tunabeba majeraha na makovu, wakati mwingine kutoka kwa Wakristo wengine au wakati mwingine kutoka sehemu nyingine,
na hatuwezi kujiponya wenyewe, na tunahitaji neema yako.
Tunahitaji nguvu zako kuleta uponyaji katika maisha yetu.
Kwa hivyo naomba kwamba ututengeneze upya, ututie nguvu, utuponye, uponye majeraha yetu, majeraha yanayokatika sana, kwamba tutakupa, kwamba tutayaachilia kwako.
Lakini kwa baadhi ya watu katika chumba hiki, huu ni wakati kwa mtu kujisalimisha kwako, kugeukia kwako, kugeuka kutoka kwa dhambi zao, kugeuka kutoka kwa maisha yao ya zamani na kupokea maisha mapya yanayopatikana katika Yesu. Na kama ni wewe leo, je, ungeomba hivi? Je, unasema, mpendwa Yesu, sitaki kuishi siku nyingine mbali na wewe. Ninaomba kwamba uingie katika maisha yangu, kwamba unibadilishe, kwamba unisamehe kwa dhambi zangu. Asante kwa kufa kwa ajili yangu na kwa kufufuka tena ili niweze kuwa na msamaha, niweze kuwa na maisha na niweze kuwa na tumaini kwa ajili ya siku zijazo zangu. Nilete katika jamii na watu wako, ninapokufuata kila siku kwa nguvu za Roho wako. Kwa jina la Yesu, amina.